Wa kike wanafanyia ukatili wa kijinsia, wanabakwa, wanalawitiwa na wanashindwa kuendelea na masomo yao. Ikitokea mtoto yeyote wa kike amefanyiwa ukatili huo, anapaswa asikae kimya.
Wasichana wa kike wengine wanatoka huko mapolini, wanalawitiwa njiani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hata wakilawitiwa wapate kupata msaada.
Nitoe hongera kwa Mama Samia Suluhu Hassan na hii kampeni ambayo imekuja nayo, iendelee kushika kasi, itembee kijiji hadi kijiji, shule hadi shule, na ikiwezekana kila mtu iweze kumpata hii huduma na hii kampeni ya ukatili wa kijinsia.
Kuna watoto wanaingiliwa, husemi. Ukisema mapema ndio utapata matibabu, lakini pia utapata ushauri, lakini huduma za kisheria zitafuatwa kwa mtu ambaye alikufanyia tukio hilo la ukatili. Kwa hiyo usiposema, madhara yake ni makubwa sana. Unaweza kupata maradhi, lakini unaweza kupata ulemavu wa kudumu, unaweza kukosa watoto hapo baadaye.
Kubaka au kulawiti, huyo hata kama ni ndugu yako, huyo ni adui, anataka akuondoe kwenye ramani ya malengo yako. Taarifa yako utaitoa. Baada ya kutufika sisi tutamkamata. Wewe utachukua maelezo kwenye mazingira ya usiri, hata yeye hatojua. Lakini hata kama kesi itafika mahakamani, kuna utaratibu wa kesi kusikilizwa kwenye vyumba peke yake, sio zile kesi za hadharani.